قد أرسل الله لنا الأنبياء من خيرة الخلق هم الأصفياء. قد أرسل الله لنا الأنبياء من خيرة الخلق هم الأصفياء. أرسلهم بالحق رب السماء، كل له معجزة حين جاء.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، ما زلنا في سلسلة قصص الأنبياء، وما زلنا في قصة أول نبي ورسول بعث على وجه الأرض، أول مخلوق هو آدم عليه الصلاة والسلام. وسنختم إن شاء الله تعالى قصته اليوم بإذن الله تعالى. نمحمد الله سبحانه وتعالى، نمتاك رحمة أماني kipenzi yetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahibai, biidhnillahi ta'ala leo Mungu subhanahu wa ta'ala akiturahisishia tutamaliza kisa ya Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Bado tuko kwa visa vya manabii. Tulianza na kisa ya Nabii Adam alayhi salatu wassalam, na leo ndio insha Allah ta'ala tutamaliza kisa yake Allah subhanahu wa ta'ala akiturahisishia. Tukazungumzia mambo mengi sana. Ijumaa iliyopita tulizungumza malaika waliposema Mwenyezi Mungu utaumba binadamu ambaye watakuja kumwaga damu katika dunia hii, na tukaona vile Iblis alayhi la'natullah akamfanyia ovu Adam alayhi salatu wassalam, akamuingiza katika dhambi, na tukapata kwamba hawa wawili wameshukishwa ardhi. Ilikuwa vipi? Baada ya wao Allah subhanahu wa ta'ala akaambieni shukeni sasa, mshuke katika ardhi. Ilianza vita vya kwanza ardhini kati ya Adam na Iblis alayhi la'natullah. Ikhwata al-iman, walishukishwa hawa watatu, Adam, Hawa na Iblis. Riwayat wakasema ya kwamba Adam alayhi salatu wassalam ameshukia Hindi ama India, na vile vile wakati Hawa ameshukishwa Makka, na vile vile watoto yao wakakithirika, watoto wakakithirika wa Adam na Hawa. Iblis alayhi la'natullah, inasemekana ya kwamba yeye pia Iblis ameshukishwa sehemu ambayo kwamba inaitwa ni kati ya karibu na Hindi, ingawa jina yake kidogo imenipotelea, na tukikumbuka insha Allah taala fi sadadi hadhihi alqissa tutasema insha Allah taala. Idhan Adam alishuka Hindi na Hawa Makka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawakutanisha subhanahu wa ta'ala, wakatafutana wakatembea mpaka wamepatana Adam na Hawa. Wabadaa atakathuru ala wajhi al-ard, ikawa watu wamezidi kukithirika juu ya ardhi. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wakati Iblis yatarassadu bihima, Iblis ako katika Ako katika sehemu ambayo kwamba anawatafuta na kuangalia Adam na Hawa ili kuangamiza, kuwafanyia maovu wa muasi tena mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mgongo wa ardhi, vile vile watoto yao. Ikhwata al-iman. Lakini Adam aliposhushwa aliendelea kulia, alilia sana. Vile khutba iliyopita tulisema aliomba Mwenyezi Mungu msamaha, lakini bado wakati alishukishwa ardhi, Adam alikuwa na kijuto kibao, alikuwa analia sana hadi Jibril anashuka. Jibril alayhi salatu wassalam anashuka kwa Adam, anamwambia ya Adam, malak, kwa nini unalia? Adam akaanza kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, alam takhluqni biyadik, si wewe ndio umeniumba na mkono wako Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anamwambia bala, naam, mimi ndo nimekuumba. Adam akilia anasema ya Rab, si umefanya malaika wote wanisujudie? Allah subhanahu wa ta'ala anamjibu bala, mimi ndo nimewafanya malaika wote wakusujudie. Adam anauliza alam a'tast, si nime sneeze nikatoa chavya na nikasema alhamdulillah, ukaniambia Mwenyezi Mungu yarhamuka rabbuk, Mola wako akuhurumie. Mwenyezi Mungu anamwambia bala ya Adam, naam Adam, mimi ndo nimefanya hiyo pia. Adam anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in ana tubt ya Rabb, nikitubu mimi sasa Adam, wa anta, e Mwenyezi Mungu, wa anabtu, tena nirudi kwako kabisa ya Rabbi, nikitubu na nirudi kwako Mwenyezi Mungu sawa sawa kabisa kwa moyo wangu wote. Fahal anta raji'i ila aljanna, e je Mwenyezi Mungu utanirudisha peponi? Utaniingiza tena peponi? Qala Allah, Mwenyezi Mungu akasema naam ya Adam, e Adam, nakurudisha peponi, nitakuingiza tena peponi. Yaqulu Allah fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Adam alipokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno ya kutubu, maneno ya kusema kurudi tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akakubali tauba yake. Sababu innahu, hakika ya Mwenyezi Mungu huwa yeye peke yake ndiyo at-Tawwab, ni mwenye kubali toba ya waja wake, arrahimu, mwenye huruma. Katika sura ya pili aya 37. Adam alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah anasema ya kwamba fa'asa Adam, Adam amemuasi rabbahu, mola wake, faghawa, na akapotea akateleza, lakini thumma jitabahu, kisha Mwenyezi Mungu kamchagua Adam, sababu yeye ndo amechagua, ni chaguo lake Allah. Yeye amechagua kumleta Adam duniani ili azae watoto wa kike na kiume watawale ardhi. Kwa hivyo Allah amemchagua. Kwa hivyo kama yeye ni chaguo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha namna ya kutubu. Fataba alayhi, Mwenyezi Mungu kakubali toba wake Adam, wahada, na akamuongoza, akampatia hidaya kuanzia siku ambaye ameshuka ardhi hadi siku atakapoondoka Adam alayhi salatu wassalam na kutoka kwa ardhi kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura 20 aya 122. Ikhwata al-iman, kawaida ya binadamu, dhambi lazima inatokea, lazima watu wanaingia dhambi, lakin man taba taba Allahu alayhi, atakayetubu na kurudi na kurejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kubali toba ya wan Adam. Ikhwata al-iman, Adam alikuwa na watoto. Watoto wake walikuwa mama wetu Hawa alaiha assalam alikuwa akizaa kwa kila ujauzito watoto wawili, kike na kiume. Na tena Kwa ujauzito nyingine pia kike na kiume. Hakuna mwanamke wala mwanaume mwingine duniani, hawa wawili tu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliharamisha kiasili ya kwamba kizazi moja waoane, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake alikubali wakati ya Adam alayhi salatu wasalam kizazi wanaoana, lakini kwa mpito ya kwamba Hawa akishusha ama akizaa kike na kiume, wanaongoja kike na kiume ya tumbo lingine. Sasa msichana ya ile tumbo anaoa kijana ile tumbo ambayo kwamba ya next, na msichana ya tumbo ya kwanza anaongoja kijana ya tumbo ya next. Walikuwa wakioana kwa kupitiana, yani watoto ambao kwamba wamezaliwa mara moja hawaoani katika wakati wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo watoto wa kwanza ambao Nabii Adam alayhi salatu wassalam amewapata walikuwa ni Habil na dada yake na Qabil na dada yake. Baada ya hawa pia Nabii Adam aliwazaa wengine kama Shith ibn Adam alayhi salam, na kama wengine amewazaa Nabii Adam alayhi assalatu wassalam, ambao sikutaka kurefisha khutba kwa sababu nikisema nataja jina yao yote khutba itarefuka. Kwa hivyo ikhwata al-iman, basi kuna kisa Nabii Adam alayhi salatu wasalam, kisa yake itakuja kuisha, lakini tuingie kwa hawa watoto wake wawili. Ni muhimu sana kisa yao, Habil na Qabil. Ndio watoto wa mwanzo, watoto wa kwanza ambao Adam amezaa alayhi assalam. Baada ya Adam kuzaa watoto hawa wawili, basi watoto hawa wawili ikhwata al-iman wakawa mmoja yao kamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akataka kuoa msichana ambao amezaliwa naye, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia ndugu yake ambaye ni Habil. Kisa yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta katika sura ya 5 aya 29 na kuendelea. Ikhwata al-iman, wakati Adam na Hawa wamezaa watoto wawili, watoto wakaleta kesi kwa baba yao. Habil akamwambia, ewe baba, ndugu yangu anataka aoe msichana ambao Mwenyezi Mungu ameniandikia. Na Qabil akakuja kwake ya baba, lazima mimi nitaoa huyu msichana. Adam akamwambia, basi kama mtu anataka kufanya kitu lazima, kama mumezozana juu ya kitu fulani, lazima mulete zawadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Yule ambaye zawadi yake Mwenyezi Mungu atakubali ndio atapata hiki chombo ama hiki kitu ambaye kwamba wamezozania ama wameshikania. Wakaambiwa wote wawili, fataqarraba qurbanan, mubeleke zawadi, mbeleke mkaribio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu akubali ya mtu mmoja, basi ataoa msichana. Basi kisa yao ndio hii ikhwatal iman. Wakapeleka, sababu Habil alikuwa ni mtu ambaye kwamba Habil ni mtu ambaye kwamba alikuwa akifuata mbuzi, na Qabil alikuwa ni mtu ambaye kwamba wakulima. Hawa vijana wawili, moja talenti yake ni ukulima, mwingine talenti yake ni alikuwa na mbuzi, alikuwa anafuata mbuzi. Kana ra'i al-ghanam. Idhan wakati waliambiwa leteni zawadi, Qabil akaleta ardhal al-harth, alileta katika ukulima wake, katika shamba wake akaleta ardhal sumbula, yani maize ama chakula ambaye kwamba kilicho mbaya zaidi, ndio ameleta zawadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ama Qabil wa ama Habil, Habil akaleta mbuzi moja ambaye imenona kwa mbuzi yake yote, ndio akaleta. Walileta karibu na sehemu ambayo kwamba ya bahari, wakaweka. Wakati waliweka, moto ikaja kwa binguni. Kama utajua umekubaliwa zawadi yako, moto ndio unakuja unakula ile umekubaliwa, ile ingine Inawacha. Kama zawadi ni mbaya, kama ile umejikurubisha naye kwa Mwenyezi Mungu ni mbaya, hakuna moto utakuja, hakuna kitu utakula, utabaki pale. Lakini kama zawadi yako na sadaka yako ni nzuri, moto unatoka mbinguni, unakula na unaenda, kitu yako unamalizika na mambo yako yanakubaliwa. Kwa hivyo moto kaja ikakula ile mbuzi ya kondoo ya Habil na Qabil akakuwa ameanza uhasidi. Sikia basi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema watlu alayhim naba ibnai adama bilhaqq idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa huwa Habil. Eleza na wapigie historia ya watoto wawili wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam kwa ukweli, wakati walileta zawadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akakubali zawadi ya moja yao ambaye ni Habil, walam yataqabbal min al-akhar, wala hajakubali zawadi ya mwenzie ambaye ni Qabil. Hasada, Qabil akawa amekuwa na uhasidi. Qala, akamwambia ndugu yake ambaye ni Habil, la aqtulannak, nitakuua sasa, nitakumaliza. Number 1, unachukua mrembo yangu ambaye ni bibi nataka kuoa. Number 2, kwa nini mimi zawadi yangu haijakubaliwa? Kwa nini yako imekubaliwa? Uhasidi imeanza. Akamwambia la aqtulannak, nitakuua. Habil akasema aje? Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ndugu yangu, hakika ya Mwenyezi Mungu anakubali zawadi na sadaka yule mtu ambaye kwamba ako na uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hataki ugomvi, hataki shida, hataki mabaya, hataki uhasidi, hataki maovu duniani. Mtu ambaye kwamba anamcha Allah ndio Mwenyezi Mungu anakubali sadaka yake. Lakini wewe ukitaka kuniua mimi sitakuua, hata sitainua mkono wangu. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, ukiinua mkono wako wewe Qabil kuniua, ma ana bibasiti yadiya ilayka liaqtulak, mimi sitoinua mkono wangu. Anamwambia kijana mdogo ambaye kwamba ni ndugu ya Qabil. Kisha ikakwaje? Akasema inni akhafu Allah rabbal alamin. Kwa nini sitaki kukua? Kwa nini sitaki kukurudishia maovu kwa maovu? Inni akhafu Allah, mimi namcha Mwenyezi Mungu, mimi naogopa Allah, mimi namcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa ulimwengu wote. Inni uridu, hakika mimi nataka, antabua biithmi wa ithmik, uwe wewe unachukua unabeba mzigo yangu na mzigo yako, dhambi yangu na dhambi yako wewe ubebe. Mimi sitaki nibebe dhambi, nataka niondoke duniani kama niko msafi, kama niko mzuri, kama niko mchaji Mungu, kama mimi namtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, niwe mimi nabeba dhambi, sababu nikijidefend nikuwe sitapata dhambi najua, lakini mzuri zaidi mimi niweke mkono wangu chini, wewe uniue, wewe ubebe mzigo yangu na mzigo yako. Naam. Kisha ukishaniua, fatakuna, utakuwa min ashabi nar, miongoni ya watu ambao kwamba wataingia moto. Sawa, atakayeua mwenzake bila dhambi, atakayeua mwenzake bila sababu, atakayeua mwenzake na dhulma, yeye atakuwa ni mtu wa moto. Wadhalika, na hiyo ambaye kwamba jahannam, na hiyo ambaye kwamba moto ndiyo jazau dhalimin, ni malipo ya watu ambao kwamba wamedhulumu nafsi yao. Ikhwatal iman, siku moja Habil alichelewa kuleta mbuzi. Kama kawaida, maghribi ikifika anakuja nyumbani, baada al-isha anakuja nyumbani, lakini siku nyingine akachelewa Habil. Adam alayhi salam akaangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, hapati mtoto wake. Na ndugu ye ambaye kwamba ni Qabil ako kwa nyumba, basi akamwambia ya Qabil, ewe Qabil, naona ndugu yako amechelewa sana, ndugu yako amechelewa sana, na sasa umeingiwa katikati ya usiku, so uende ukatafute ndugu yako. Hapo Qabil akaona ni fursa, fursa ya pekee, ni chanzo ya kuweza kutimiza ile ndoto yake ya kumuua nduguye, ili afanye nini? Apate huyu msichana, ili aoe huyu msichana.
Ili abaki yeye duniani. Qabil kaondoka, akaenda akapata ndani ya msituni kwa forest nduguye amelala. Habil alilala jioni, usingizi ikambeba, hakusikia sababu watu wote Waislamu ama watu wote wanajua jioni ukilala kuanzia saa 11 mtu akianza kulala kuamuka kidogo inakuwa mzito, sababu giza unaingia, uchovu ilikuwa umekuingia, umechoka sana. Sasa kulala ndio inakuvuruta zaidi kuliko kuamuka. Na mtu akitaka kuamuka mpaka ajilazimishe, afadhali anaona kuendelea kulala amuke baadaye saa 2 saa 3 na anaona ni mzuri. Naam, kitabia. Kwa hivyo wakati alilala usingizi kampita nayo Habil. Qabil akaja, wakati aliona ndugu yake amelala fi ghafwa, katika usingizi iliyo mrefu, akaona hapa ndio sasa naweza timiza ile maamuzi yangu. Akachukua sakhra, akachukua mawe. Qabil akachukua mawe, waramaha, katupa ala ra'si akhihi, juu ya kichwa ya ndugu yake, wakasara, na akavunja kichwa ya Habil ikapasuka. Qabil ameshtuka hakuna mtu amewahi uliwa duniani kabla ya ndugu yake, hakuna mtu amewahi kufa kabla ya ndugu yake, watu hawajawahi uana kabla yao. Na Qabil wakati alishtuka akakimbia kumuinua ndugu yake, lakini akaona jutha, ni maiti tena, haamuke. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, wakati alisimama juu yake akatamani kumuua na akaua. Naam, na sheitani huku anampa pressure Qabil, uwa yeye anachukua msichana yako, anachukua bibi yako, anataka kuchukua utawala babako, yeye anataka kuwa mtu mzuri, wewe unataka kuwa mtu mbaya, anampressure. Basi Qabil kasikiliza nafsi yake na maamuzi yake, akasikiliza sheitan, akaamua kuwa nduguye na akaua, na hajui namna ya kuzika nduguye. Ni dhambi ya kwanza ambayo watu wanafanya katika dunia hii. Kisha wakati ametembea muda mrefu sana, baadhi ya ulama wanasema ni siku 40, baada ya yeye kutembea na anabeba mwili ya ndugu yake hajui kuzika. Fab'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Allah akaleta ndege miwili ambaye zinauana, moja akaua mwenzake. Wakati ilipoanguka ile ghurab ikalia, ikaanza kuchimba na mguu mchanga, ikafanya ni shimo, ikamweka ule ghurab ama ndege mwenzake, ikaweka mchanga. Alipoona tahassara, akasikia uchungu sana. Qabil akalia. Tabia ya binadamu, wakati anataka kufanya kitu haangalii, baada ya kufanya ndio anajuta. Wanadamu hawaangalii nani ako na makosa, nani hana makosa, wanamkosea mwenzao, lakini wakati wameshamkosea ndio wanajuta, kwa nini nimemkosea ndugu yangu, kwa nini nimemfanya hivyo, haki yeye hana makosa. Lakini badala ya kujuta, ni mzuri kabla uanze kufanya kitendo uangalie kitendo kama hiki ni mbaya, huyu ndugu ambaye kwamba unamfanyia hiyo anastahili ama hastahili? Huyu ameambiwa yeye amefanya kitu fulani, ni mtu kwa roho yako unaweza sema huyu mtu anaweza kunikosea, kabla kuchukua action na vitendo na kitu ambaye kwamba unataka kumfanya ndugu yeye, lazima ufikirie, sababu hapa kuna uhasidi, hapa kuna sheitan, hapa kuna kukasirika ambao ni ghadhabu si mzuri. Kwa hivyo ikhwata iman, lazima hii ni kisa tunachukua kutoka hii kisa zingatio, sababu unaweza weka Qabil karibu na wewe halafu uone vile yeye amereact ndio utareact, ama wewe pia utakuja kufikiria. Idha baada ya kuwa nduguye ndio akajuta. Baada ya hiyo ikhwatal iman, kisa ya vijana wawili hapa imeishia pale, na Allah subhanahu wa ta'ala hajaendeleza, lakini Adam Alayhi assalatu wassalam akawa yeye ni amekuwa mzee. Akiwa Adam amekuwa mzee, huyu kijana wake ambaye ni Qabil ambaye ameua nduguye huyu, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyo sahihi, hakuna nafsi itakaouliwa juu ya mgongo wa ardhi ila Qabil atakuwa na kipande ya dhambi ndani yake. Hakuna nafsi leo ikiuliwa nafsi 100 anakuwa na dhambi nusu ya dhambi ya watu hawa 100. Yani ako na kipande yake ya dhambi, sababu huwa alladhi badaa alqatla, yeye ndo ameanza ama amekuwa chanzo ya kuua katika mgongo wa ardhi. Yeye ndo wa kwanza ameua nafsi katika mgongo wa ardhi. Then ikhwata iman, Adam ameishi pamoja na mke wake, pamoja na watoto wake. Adam umri wake ikawa mrefu, ikawa umri wake ni 1000 sana, miaka 1000. Anafundisha watoto wake dini, yudhakiruhum birabbihim, anawakumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ardu kulluha tuwahhidu Allah, watu wote wanampekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Adam alipotakufa, hatta wasa Shith, alimpatia wasia kijana wake ambaye anaitwa Shith ibn Adam, watahammala masulia, akachukua masulia na kuhubiri na kupatia watu mawaidha. Baada ya Nabii Adam akachukua kijana wake ambaye anaitwa Shith, naam, liiblaghi dinillah, ili afikishe watu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhaufa Adam, Adam akawa amekuwa mdhaifu mwilini, akawa mdhaifu sababu mgonjwa ikampata Adam, uzee pia ikampata. Wakati wake wa kutoka wa kuondoka duniani umefika Adam alayhi assalatu wassalam. Saqata Adam ala alfirash, Adam akaanguka juu ya kitanda, uzee imefika, umri imempata Adam alayhi assalatu wassalam, ugonjwa ikampata Adam alayhi salatu wassalam, akawa mulqiyan ala alfirash, ameingia katika godoro. Ikhwata aliman, akiwa Adam ako juu ya kitanda yake, basi ameanza kuondoka duniani. Adam alayhi assalatu wassalam ni mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba na mkono wake katika tarehe ya wanadamu. Adam akiwa kwa juu ya kitanda akatamani matunda ya janna, akatamani matunda ya janna, akatamani matunda. Katika riwaya nyingine inasema ni matunda ya kawaida, katika riwaya inasema ni matunda ya janna ametamani. Katuma watoto wake, enyi watoto wangu, nendeni mkanitafutie matunda ya janna. Watoto wake wakaenda kutafuta matunda ya janna, lakini matunda ya janna haipatikani ardhi. Amesema aende atafutiwe matunda, lakini kama katika riwaya nyingine ni matunda ya kawaida, bado matunda haya haimo karibu na sehemu ambayo kwamba wanaishi. Wakati watoto yake wako njiani, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakashuka, wakakuja wengine katika sura ya wanadamu kwa watoto wa Adam, munaenda wapi? Wakasema ya kwamba baba yetu ni mgonjwa, baba yetu anatamani matunda, tunaenda kumtafutia baba yetu matunda. Malaika wanasema rudini, rudini, rudini nyumbani. Malaika wanamwambia watoto rudini nyumbani, sababu qad qada abukum, baba yenu ameshachukuliwa roho yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Nafsi ya kwanza ambaye imeondoka duniani, ambaye ni nafsi ya kijana ya Nabii Adam ambaye ni Habil. Nafsi nyingine ambaye leo malaika wamekuja kuichukua juu ya mgongo wa ardhi, nafsi ya Nabii Allahi Adam alayhi assalatu wassalam. Adam anachukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaenda kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura 29 aya 57, kullu nafsin dha'iqatul maut. Malaika Sababu ni mtu wa kwanza ambao amekufa, ni mtu ya kwanza ambaye amekufa juu ya mgongo wa ardhi. Qabil hakujua namna ambayo kwamba watamfanya baba yao, wala Shith hakujua namna ambayo kwamba watamzika baba yao, hawajajua bado. Naam, ni ile tu Qabil alipoua ndege ikamwonyesha fanya hivi, lakini hakufanya namna ambayo kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu wanamfundisha kufanya ama kuzikwa kwa mtu. Basi Nabii Allah Adam malaika wakamshika, faghassalathu, ikamwosha mbele ya watoto, mbele ya umma wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Wala malaika wanashuka katika sura ya wanadamu, wanakuja kumwosha Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Wahannatathu, wakampaka marashi kutoka peponi, marashi ambao wamekuja nao kutoka janna, wakampaka Adam alayhi salatu wassalam. Watayyabathu, wakamtengeneza vizuri sana na manukato Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Wakafanathu, wakaweka katika sanda iliyobebwa kutoka janna. Basi wahaffarat lahu al-ardha, wakaenda malaika wenyewe wakamchimbia ardhi, wakatengeneza walahadathu, ikatengeneza lahad, hiki sehemu ambayo kwamba sisi tunasema ni mwanandani. Malaika wakamtengenezea Nabii Allah Adam. Hiki kitu si kitu ambayo kwamba tumefundishwa jana wala juzi wala miaka 10 iliyopita ama 20 la ama 2000 la. Hii ni kitu ambaye malaika walimfundisha watu ya Nabii Allah Adam alayhi as-salatu wassalam, wakati Nabii Allah Adam roho yake imechukuliwa. Thumma, kisha dafanathu, wakamzika Adam alayhi as-salatu wassalam. Wa ala hadha barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Amma ba'd, ikhwata al-iman, Nabii Allah Adam amekufa, lakini kwa mpangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wataendelea, umma itaendelea, dini itaendelea, manabii wengine watakuja. Je, kipi imefanyika baada ya Nabii Adam alayhi salatu wasalam kufa? Watu wamekuwa vipi? Rasul ambaye gani kwanza ama nabii gani wa kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaleta katika umma wa Nabii Adam, kabla ya watu kuanza kuabudu masanamu, kabla ya watu kuanza kufanya ovu na kufanya madhambi, nabii gani Mwenyezi Mungu amemtuma ili awakumbushe watu, ili awafundishe watu, ili watu kama wale wawe juu ya tauhidi kalimatillahi subhanahu wa ta'ala. Na nabii huyo alikuja vipi na amefanya nini na maisha yake ilikuwa kipi? Itakuwa khutba ijayo biidhnillahi ta'ala. Wa ala hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi biqawlihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأقم الصلاة.
قد أرسل الله لنا الأنبياء من خيرة الخلق هم الأصفياء.
قد أرسل الله لنا الأنبياء من خيرة الخلق هم الأصفياء. أرسلهم بالحق رب السماء، كل له معجزة حين جاء.